Waheshimiwa, turudi kwenye viti sasa.
Huyu basi ni Azory Gwanda, mwandishi wa habari wa kujitegemea wa magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti tangu Septemba 2015. Magazeti haya yanachapishwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Taarifa zilizopo zinaonyesha ni mzaliwa wa Kigoma katika kijiji cha Msimu na mhamiaji wa Urambo mkoani Tabora. Huyu ni baba wa watoto wawili na mume wa Anna Pinoni. Alichukuliwa kutoka mjini Kibiti majira ya saa 4 asubuhi tarehe 21 Novemba 2017. Tangu siku hiyo hajaonekana. Hakuna taarifa yoyote kutoka polisi iliyowahi kueleza mafanikio ya polisi au kushindwa kwao kumpata Azory. Taarifa kwa polisi kuhusu kupotea kwa Azory ni namba Kibiti stroke RB stroke 1496 stroke 2017. Azory aliyekuwa akiripoti kila tukio la uhalifu Kibiti na Rufiji, akinukuu majeruhi, akihoji wafiwa, akihoji viongozi wa serikali za mitaa na polisi, na kupata maelezo muhimu kutoka hospitali ambako walipelekwa majeruhi na maiti, alichukuliwa na kupotea katika mazingira ya vita katika wilaya za Kibiti na Rufiji. Kutoa tuzo hii kwa Azory ni kuitaka serikali kukemea tabia ya sasa ya polisi na hata watu binafsi kuvamia, kupiga, kujeruhi waandishi wa habari. Kutoa tuzo hii kwa Azory ni kuitaka serikali kulinda uhai wa waandishi wa habari. Kama
Toka mwaka jana mwezi wa 11 mume wangu alipopotea, ilikuwa siku ya Jumanne tarehe 21, mpaka sasa hajaonekana. Lakini ninawashukuru Mwananchi Communication kwa ushirikiano wao kweli mzuri waliofanya kwangu. Wamenilea na mimba yangu, wamenihudumia, wamenisaidia, wameniangalia nyumbani kwangu hadi kufikia hatua najifungua. Nimejifungua kwa operation, wamekuja mpaka hospitali, wameniona, wameniletea chakula. Kwa kweli nashukuru kwa umoja ambao mnao waandishi wa habari, na nashukuru kwa kiongozi ambaye amefanya utaratibu wa kusafiri hadi kufika mahali hapa. Mimi nasema ni upendo ulioko ndani. Bila upendo msingeweza kufanya na kuniita mimi mahali hapa. Sina cha kuwalipeni, ila Mungu atawalipa.
Pili, huyu mtu Mheshimiwa Waziri Lugola alikuwa mbunge kabla hajateuliwa kuwa waziri, na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano alikuwa amepewa taarifa ya Azory Gwanda kutoweka, na sote tunakumbuka wabunge mara kadhaa wamepata kulizungumzia jambo hili, lakini si hivyo tu, tumeliandika, tumeripoti katika mitandao ya kijamii, katika magazeti, televisheni na redio. Sitaki kuamini kama waziri wa habari hasikilizi, hasomi, hatazami, hafanyi marejeo kabla ya kutoa kauli ya namna ile ambayo inaumiza sana. Mkuu wa habari wa Mwananchi Communications Frank Sanga amesema hapa kuhusu madhira ambayo yametokea katika familia ya Azory, namna mtoto Anavyomtafuta baba yake.